Ndani ya halmashauri yetu zote mbili. Naomba wakurugenzi, moja, misitu yote hii ikakaguliwe upya kuhakikisha kwamba tupime uharibifu ambao umefanyika mpaka sasa. Kuna baadhi ya misitu nimeenda juzi, nimeenda Chiwachiwa, kuna msitu wa KNR mkubwa mzuri tu kule Mbingu, kuna mifugo zaidi ya 3,000. Sasa imefikaje pale? Tukahakikishe kwamba misitu yetu yote ndani ya vijiji vyetu vyote tunaikagua, tunaipa ramani zake kupitia maafisa wa misitu ndani ya halmashauri ili tuweze kuwa na uwezo wa kuisimamia vizuri. Niombe TFS kushirikiana na wakurugenzi na maafisa wote tushirikiane hii misitu yote 15 ambayo ndani ya maeneo yetu tuangalie uharibifu katika maeneo haya. Jambo la pili, la tatu, katika misitu hii ya vijiji tuhakikishe kwamba tunapanda upya miche ya asili ili kurudisha uhalisia wake. Na jambo la tatu, tuzuie shughuli za kibinadamu katika maeneo haya. Ni kweli kuna wengine kwa kutotumia maadili mazuri wamekuwa na utaratibu wa kuanza kubadilisha matumizi bila kufuata utaratibu, lakini kuna wengine wanaenda kulima kwa kuvamia, kuna wengine wameingia kwa ajili ya kufuga. Msitu sio kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo misitu 15, kwa mfano msitu wa Utengule, kisha Utengule ndefu, msitu wa Saranga, msitu wa Nyuki uliko Katurukira, msitu wa Ndufira, misitu mingi yote 15 tukaiangalia upya, tuhakikishe kwamba shughuli za kibinadamu tunazipunguza, na pale ambapo kijiji kina mahitaji ya kwamba eneo hili walimege kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, sheria, taratibu na kanuni zifuatwe ili kuhakikisha kwamba mamlaka zote zimepitia, zimeridhia na matumizi yaweze kubadilika. Lakini hatuko tayari kubadilisha matumizi ya kuharibu misitu yetu ambayo ndio vyanzo vikuu vya maji, lakini ndio vyanzo vikuu vya kutunza ekolojia ya maeneo yetu. Jambo la tatu, kuna watu wanafuga wanavamia misitu bila utaratibu. Niombe wafugaji wote wabadilishe au wapunguze idadi ya mifugo yao, na kila mfugaji atafute eneo la kufugia, sio kwenye misitu au sio kwenye vyanzo vya maji. Na kwa kuwa baadhi ya misitu iko kwenye vyanzo vya maji, naombe TFS kupitia na wakurugenzi tuhakikishe kwamba tunaweka utaratibu wa kwamba kila mtu akae mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Elimu itolewe, tushirikishe na tuwe